Amerudi, anakimbia, anaenda. Wakati anaenda anakimbia, anakimbia, binti Yefta anamtazama, yule ni binti yake. Yefta anaanza kusononeka, anaanza kusononeka taratibu, machozi yanamtoka. Yefta aliamini huenda ni mnyama atakayempokea, huenda ni wajakazi wake, huenda ni watumwa wake wangelimpokea wakati huo, lakini leo ni tofauti. Ratiba ya Mungu ni nyingine, ni habari ya binti yake mpendwa. Yupo mmoja peke yake, hajaolewa, ni mmoja tu, na anakimbia. Yefta akafadhaika moyoni, akaanza kujiuliza, oh, binti yangu, hukujua ratiba ya Mungu, hukujua agano langu na Mungu. Akamwambia, baba, sikujua. Sikia binti yangu, ni saa ambayo nitakutolea sasa sadaka ya kuteketezwa. Niliongea na Mungu hivyo. Wakati huo Yefta naumia, binti anafurahi. Binti anafurahi, anamwambia baba, sikia, unapokuwa na matumaini, unapokuwa na imani, unakuwa na matumaini. Binti Yefta alikuwa na imani na akawa na matumaini, akasema hata tu nikiteketezwa bado hiyo sio shida, ni kwa sababu ya Mungu wangu. Ambia baba, naomba tu nipe siku 30 niende tu mlimani nikaagane huko na Mungu wangu, na isiwe shida, utanitoa tu, utanitoa tu. Kama ni sadaka ya kuteketezwa, hilo lisikupe shaka. Yefta akiwa na maswali mengi kichwani, wala hakuwaza kama binti yake angeenda jumla, angepotelea huko, lakini aliamini. Akasema, oh, kwa sababu Yesu na Mungu wangu nilimwahidi kumtolea sadaka ya kuteketezwa ya binti yangu, fanya kwa kadiri ulivyosema. Binti anaondoka, anaenda anafanya hizo siku 30, baadaye anarudi tayari kwa kutolewa sadaka kwa kadiri Yefta alivyotoa nadhiri yake. Na ndivyo anavyoona safari ya watu wanaoamini, wanakuwa na matumaini, haijalishi watakutana na changamoto kiasi gani katika safari yao. Safari yao inaishia kuwa na matumaini. Unapokuwa unamwamini Yesu Kristo, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani. Wakati mwingine unakuwa na changamoto ya nafsi, unakuwa na mgogoro wa nafsi kama aliyokuwa nao Yefta kwa binti yake peke yake, kama aliyokuwa nayo yeye Yefta, ama aliyokuwa nao binti wa Yefta. Unapokuwa na matumaini, unapokuwa na imani, unakuwa na matumaini. Lakini tu unapokoma kuamini, unakosa matumaini. Katika maisha yetu ya Ukristo, leo hii tunakutana changamoto nyingi duniani. Changamoto za magonjwa, changamoto za uchumi, changamoto za familia, changamoto za kila namna, changamoto za madeni na kadhalika. Tunakutana nazo. Ngoja nikwambie, kupitia hizo changamoto, endelea kuamini, maana kuna matumaini katika kuamini. Haleluya! Ndio, kuna matumaini katika kuamini. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Unajua fungu tulilolisoma ni kisa cha mwanamke.